Nguvu kabandike na sawa. Lala weka hapa hivi. Na mimi niamshe. Eti ampe ile aende naye mtumishi wa Mungu. Sema aende naye. Choma wachawi kula na kula watoto. Fahamu zao na akili zao. Biashara. Achia mikono, achia mikono. Umasikini ninaufuta kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ukapokee kama unaonyesha. Mstari wa kwanza soma mpaka mstari wa ngapi pale? Mstari wa 13. Liko neno ambalo liko pale ambalo leo ukilisoma utasikia furaha, utasikia amani, utasikia shangwe ndani yako, kuna kitu kinajengeka. Matendo ya Mitume ikaribishe.
Matendo ya Mitume sura 14 mstari wa kwanza.
Ndio.
Ikawa huko Ikonio wakaingia pamoja katika sinagogi la Wayahudi, na kwa vile walivyonena ikawa huko Ikonio wakaingia pamoja katika sinagogi la Wayahudi, na kwa vile walivyonena kwa ushindi mkubwa, Wayahudi na Wayunani na wakaamini.
Kwa vile walivyonena, sio kwa unyonge, kwa vile walivyonena. Kwa nini? Kama tuko pamoja, wale ambao hawajafika kwenye mstari hapo. Matendo ya Mitume sura.
Matendo ya Mitume sura 14 mstari wa kwanza.
Nataka tuendeni wote kwa pamoja.
Ikawa huko Ikonio wakaingia pamoja katika sinagogi la Wayahudi, na kwa vile walivyonena kwa ushindi mkubwa, Wayahudi na Wayunani wakaamini.
Wayahudi na Wayunani walivyonena kwa ushujaa, kwa ushindi mkubwa. Kuna vitu ambavyo leo wapendwa, hatutaweza kuvipata kama ndani yetu ule ushindi mkubwa umekufa, kama ndani yetu ile imani kubwa imekufa. Ili upate vitu, kuna namna ya kumwomba Mungu, na Mungu lazima anaangalia imani yako ndani yako imekaa vipi. Mpaka mtu amini, mpaka mtu akubali. Kuna namna ambavyo umezungumza, kuna namna ambavyo Mungu amekubali. Bwana Yesu apewe sifa. Wakasemaje mtumishi? Lakini
Mstari wa pili. Walakini Wayahudi wasioamini wakatayarisha watu wa mataifa na kuwatia nia mbaya juu ya ndugu.
Wakawatia nia. Mwambie mwenzako nia. Mwambie mwenzako una nia gani? Mwangalie vizuri una nia gani? Wakawatia nia mbaya. Una nia ya kuja kanisani, usiende huko. Hawa watu wanatumia sijui nini. Wanadamu usiende. Wakawatia nia mbaya. Kuna nia nzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu niambie leo ni nani amemleta mtu kanisani? Wewe umemleta mtu kanisani. Hebu nyosha mkono wako. Uliomleta. Uliomleta mtu kanisani. Nyosha mkono wako. Huyo mtu ana nia nzuri na wewe. Ni heri asikuambie twende kwenye harusi, twende kwenye sherehe, twende kwenye ubaba, au kuna isilimu, kuna episode nzuri. Leo kuna tuangalie anaokuleta madhabahuni anampenda kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Anayekwambia njoo mahali ambapo mtu wako wa ndani unajengwa, huyo ndio mtu. Ndio maana anakwambia mama twende, kuna mahali pako hivi, kuna tukabani hivi, tukabani kitu fulani, huyo anakukaanga na mafuta yako. Na wewe nini? Anayekuleta kanisani anampenda. Hebu mpigie makofi mtu anayekuambia twende kanisani. Na wiki hii wewe tume kwamba nataka watu wasimame na Mungu, nataka watu wamuombe Mungu, ile nia ya Kristo ndani yangu iendelee. Asubuhi nikawa naongea na mama fulani, mtumishi, si nini, nakwambia si kazi. Nikamwambia nilifurahi aliponiambia tu wapi? Twende wapi? Amefurahia. Kwa ili kusudi Mungu naye atupe vya kwetu, lazima ndani yetu pawe na bajeti. Nikamwambia ndani yako lazima ibada iwepo. Haijalishi unatumia sadaka, haijalishi unafanya nini. Kama madhabahu hii madhabahu kuna watu inawatetea, anapoenda mahali kupigwa inamtangulia nuru. Kuna watu wamelaaniwa, wanatembea gizani maisha yao yote. Sasa madhabahu gani nakutetea? Aidha hiyo ya nuru au ya giza. Na hapa kuna madhabahu ya gani? Ya nuru. Kwa hiyo madhabahu ndio inayoamua mbele yako. Ndio nasema kwamba ajali nikapona mtoto wangu. Wamepata ajali mume wangu kule, Mungu amemponya amemtoa akiwa mzima. Wamepata ajali na pikipiki, lakini pikipiki imeharibika, mtu wangu ametoka akiwa nini? Kuna kitu kinachomtetea. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Hicho kinachokutetea ndio madhabahu. Nikamwambia mama, tafuta fedha.
Tafuta from Monday up to Sunday. Hamna kitu unafanya kwenye maisha yako, kwa sababu ndani yako lazima pawepo na ratiba za Mungu. Ndani yako kama Wahindi wanafunga shaka zao, wa mabilionea wanaenda misikitini, wanaenda wapi? Wewe ambao una mtaji pengine tukipiga hesabu labda shilingi 17,500. Ah, leo hapana, Jumapili wateja wengi, Jumapili kuna wateja wengi, Jumapili kuna wateja wengi, Jumapili wako wateja, Jumapili wako wateja. My friend, ufalme wa giza wanajua siri ya nini? Ya ibada. Na Mungu zako kuwa na nia ya Kristo ndani yako. Mwambie kuwa na nia ya Kristo ndani yako. Yaani ifike Jumapili au Jumanne au Ijumaa, siku ambazo madhabahu imeamua kuna ibada, kama haujaja roho ikuume, iwake inyeshi, roho ikuume. Na mtu kama huyo Mungu anamtaka kwa ajili ya kumuimarisha maisha yake. Pigia Bwana makofi na vigelegele. Ila hata wale wanaokuja kukuletea nia chafu, nia mbaya, wakute umekuwa strong. Yoshua akaambiwa kitabu cha Torati sio ngapi? Kitabu cha ngapi? Ili tafakari, maana ndivyo utakavyostawi, maana ndivyo utakavyostawi ndani yako. Kitabu cha Torati unafundishiwa wapi? Kwenye movie, kwenye video, kwenye nini, kwenye YouTube. Ni nani anafundisha kitabu cha Torati? Kwamba akija kama mtu anakutongoza dada nakupenda, mwambie hapana, neno usizini. Ndani yako hamna neno usizini. Dada nakupenda, haya mwana, hata mimi mwenyewe bwana sijali, dada nakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndani yako hamna madhabahu. Ndani yako hamna Kristo. Daudi akasema neno moja nimezaa kwa Bwana wewe, nikae nyumbani kwa Bwana siku. Siku utakuwa hauna break. Haya kaka. Pesa mimi na nyeusi, mimi na nyeusi. Mimi na nyeusi. Mirinda au fruto? Fruto na chips hapo ile pilipili kwa mbali. Aweke pilipili kidogo. Hafizi chips amezikanda zimekauka sana. Kwa sababu ndani yako ni box. Awe na soda yako utakunywa na mimi sizi my friend, kwa sababu nitakausha muujiza wangu. Haleluya. Hey, kama leta nakunywa. Kaka nimekupenda, hamna shida. Hata mimi nimekupenda mwana. Ah, anavuta meza. Anakula. Vipi? Safi. Nimekupenda jamani, una mwanya hata kama una wanaume, hata kama una mwanya, hauna mwanya. Jamani, ukicheka hayo meno kama ya mtume hivi, meno yako meupe. Wow. Jamani, I love you. Hebu tembea jamani. Huyo mwanamke wa ndoto zangu. Hebu tembea tena. Wow, ni mzuri. Tulipe mahali lini? Anakuleta. Akishazini na wewe. Taki basi. Yaani akikuona message zako ni kama anaona message yani pige tafu. Anadelete juu kwa juu. Au songesha. Haleluya. Usikubali. Taka nia ya Kristo ikae wapi? Ndani yako. Taka ikae ndani yako. Na akishasema bana yule pale bana anafanya ni ukaende jifanya, lakini hapo pati au labiki. Pigia Bwana makofi zaidi. Ili tusicheleweshe miujiza yetu, maana ndio baraka anaomba mtu kama tabia ni zile zile my friend, utasema hamna upako, wewe hauna upako. Haleluya. Mimi maneno tu akasema waliposikia, tunaendelea kusoma, waliposikia habari za Paulo tu wakaamini. Sio wanaombewa. Walivyo yupo mwanamke mmoja wa sisi nafikiri watumishi wanamfahamu. Mfahamu yule mwanajeshi alikuwa amekaa mahali anasuka, nikawa nahubiri tu. Akasema mtume, nimesikia ulikuwa unahubiri, nimeingia kwenye mambo ya mahusiano, niliposikia tu unahubiri nikafurahi. So nimemwombea sauti. Sasa ukiwa na maagizo yako unaendelea naye my friend, utasema hamna, hamna, lakini nia ya Kristo ndani yako unataka kuijenge. Pigia Bwana makofi na vigelegele zaidi. Makofi kwa Kristo jamani, makofi haya mwisho. Basi wakakaa.
Mstari wa 3.
Ndio.
Basi wakakaa huko wakati mwingi wakinena kwa ushujaa katika Bwana, aliyeshuhudia neno la neema yake, akiwajalia ishara na maajabu yatendeke kwa mikono.
Akiwajalia ishara na nini? Ishara na nini? Nyosha mkono wako juu, sema Bwana Yesu. Hii mikono yangu hii itende ishara, itende maajabu kwenye biashara zangu, kwenye biashara zangu.
Tenda ishara.
Hii mikono walioiba ikafanya ishara. Leo nitaombea mikono ya watu, nitaweka mafuta ya upako. Nataka kishika kitu hivi tu inafanikiwa. Haleluya. Ukifanya tu hivi, ule anapenda maana akishika kitu changu Na vizuri. Kuna mtu anasema usimpe huyo mtu, huyo mtu anakuja vitu kachukue. Kama ni chako, nitawaombea. Haleluya. Akaijalia ishara, ukaijalia kama hauna ishara. My friend, hii mikono utakuwa ukishika kusema sishike simu yangu, nimepasua simu ya Mwajuma, pasua simu ya fulani. Nimeshika glasi. Naomba glasi yangu acha, sitaki kuongea na mtu. Mtu mmoja akasema, akasema pikipiki ya mtu bwana sio anaenda kaijaribu kaja akasema huyu mikono yake huwa inakula chuma. Inakula nini? Kwa hiyo inawezekana uchumi wako au biashara yako ikaliwa na nini? Na mikono. Hiyo mikono nataka tuiombee Mungu akaifanikishe kwa jina la Yesu Kristo. Ili kufanya hivi vitu vinabarikiwa. Sema Mungu akawajalia, akawaponya watu kupitia mikono, lakini akawajalia kufanya miujiza kupitia mikono yao. Hii mikono yako inatakiwa ukishika kitu kibovu, Mungu akiimarishe kiwe kizuri. Ukimshika hata mtoto wa mtu unamwambia wow, mtoto anacheka mtoto kwa sababu anafurahi kwa sababu mikono yako ni mizuri. Au tena mikono yako ndio unamchekea hivi, alafu anatabasamu mtoto anakaukia kulia. Anamwambia mama yake wapi? Nani mtoto mdogo hapo? Mtoto mdogo. Iko wapi mtoto mdogo? Ukimbeba hivi anataka kuchekiwa hapo. Sio ukimnyanyua hivi mtoto vile anamwangalia Idi Amin. Sababu mikono yako haiwezi kumtendea miujiza. Bwana Yesu apewe sifa. Sema Bwana Yesu, hii mikono yangu ilipoibiwa, ilipo kwenye fridge, popote ilipozikwa, inapofanya mambo yasiyokuwa na faida, inaitoa mikono yangu, inaitoa mikono yangu, inaitoa mikono yangu, inaitoa.
Mikono yangu.
Akawajalia kufanya nini? Ishara, ishara na miujiza. Mikono kama haina miujiza imefariki. Na mimi niombee mikono yangu Mungu aibariki kwa jina la Yesu Kristo. Wiki hii ukitoka kufanya kazi, tembea kishujaa, biashara kafanye, hata kama ni mboga mboga ya kuitwa haraka haraka iishe, wewe ukadili na kazi zako zingine.
Amen.
Ifanyaje? Iitwe wapite wengine. Waukana ni nani mmoja mtu anapita hivi, angalia hivi. Kwa hiyo Dar es Salaam Sabasaba, mtu anapita hivi. Hapo Dar es Salaam watu wa imani, watu wa Dar es Salaam ni wasanii karibia wote. Tatu vingongo amekaa uchi na nini wanatembea tembea na wanajiona kama wako juu ya hiyo paa. Unalima na hapa na bustani tu hapo nje. Wote kuna mahali kuna muziki na nyama choma na nini ndo mwelekeo. Kwa hiyo anapita tu anaangalia, kipaka kipeperusha anatembea mpaka pale pale anachana, wanatupa tu. Kwa sababu hajui nini anafanya au wapi anaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Ila Mungu akujalie kukupa dira kwa jina la Yesu Kristo. Na mtu apite na akuthamini kwa jina la Yesu Kristo. Ufanye kazi na washangae. Mimi huwa wanashangaa nikifanya kazi. Sijiinui, mimi mwenyewe mpaka na yaani nasema kweli Mungu yupo. Na nina upao kukuombea kama biashara yako imeparalyze, Mungu akairejesha upya. Tunafanya. Mimi na upao kumwombea mtu kazi na akapata. Na upao kumwombea mtu biashara iliyokwisha ikaanza upya na akafanikiwa. Uongo kweli? Vijana wote walioshikamana na mimi kama mtume wamepata kazi zao. Wanafanya mambo yao, wanaendelea mbele. Kwa sababu wametambua nia ya Kristo ndani yangu. Na mimi ndia yangu nataka kila mtu afanikiwe kwenye madhabahu. Everyone. Haujajenga nyumba, Mungu akupe kiwanja. Hata kwa mkopo ulipe kidogo kidogo, ujenge na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Ujenge uingie kwako. Kama ndege ana kwake, wewe kwa nini usiwe na kwako? Ndege zina kwake. Kwa nini wewe una kwako? Mtumishi usiongee hivyo. Duniani sisi ni wapitaji. Mnapita? Hapana. Pita, mtazama mtumishi mmoja akasema hata kama vitu vyote vinapita, lakini vipite na wewe. Utaombewa na utafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Mpigie Bwana makofi na vigelegele.
Amen. Mstari wa 4.
Ndio.
Lakini jamii ya watu wa mjini wakafarakana. Hawa walikuwa upande wa Wayahudi na hawa upande wa mitume. Hata ilipotokea shambulio la watu wa mataifa, Wayahudi pamoja na wakubwa wao juu ya kuwatenda jeuri na kuwapiga kwa mawe. Wao wakapata habari wakakimbilia Listra na Derbe, miji ya Likaonia na nchi zilizo kando kando. Wakakaa huko wakihubiri Injili.
Wakakaa huko katika kupigwa, katika kuumizwa, unaambiwa achana na hiyo imani, achana na hiyo maombi, lakini hao mitume waliendelea mbele tu. Bwana Yesu apewe sifa. Huo upako pia ukae juu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakakimbilia Listra, wakakimbilia Derbe, lakini kule wakaenda kuhubiri Injili.
Ile nia haijaondoka, wamepigwa kwa mawe, wameshambuliwa. Wewe kule ukikosa tu nguo pengine au kiatu, nisiendi kanisani. Nilikuwa nasoma habari za mitume jinsi walikuwa wamepitiwa kwenye mateso, jinsi walivyochinjwa, wengine wamepasuliwa, wengine wamechemshwa kwenye maji, wengine wamefanywa mambo mateso, ili kusudi mimi na wewe tuje tukae tuhubiri Injili. Pigia Bwana makofi na vigelegele.
Amen.
Yaani walipitia hao, akasema ndio wewe nakurudishia hapa alafu uelewe vizuri. Akasema sawa, lakini jamii ya watu wa mjini wakafarakana. Hao walikuwa upande wa Wayahudi na wengine upande wa mitume. Hata palipotokea shambulio la watu wa mataifa wa Wayahudi pamoja na wakubwa wao juu yao, kuwatendea jeuri na kuwapiga kwa mawe. Kwa hiyo leo kuna wakati mimi naweza nikapigwa kwa mawe, nikatendewa jeuri, lakini sipaswi ile nia ya Kristo niache. Haleluya. Upande ufanyaje? Kama ni kuimba, kama ni kuomba, kama ni kusali, ni kuendelea pale pale mbele kwa mbele. Akatendea kwa jeuri. Sasa sita, wao wakapata habari, wakakimbilia Listra na Derbe na mji wa Likonia na nchi zilizo kando. Na maana mitume walipata habari kwamba jamani, moto umewaka kule chini, tokeni hapa. Wakakimbia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa taarifa nzuri kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ni kitu kizuri. Mtume unatafutwa, ili kikao iliitishwa hapa, mtume ndio jiandae. Bwana Yesu apewe sifa. Nyinyi wenyeji si mnajua, jiandae mtumishi. Fanya maombi. Walipata taarifa. Mitume, kuna watu wazuri, sio wote watakuchukia, hata kwenye biashara yako, hata kwenye maisha yako, sio wote watakuchukia. Haleluya. Mungu atainua kwa kukuthamini, atainua kwa kukupenda, atainua kwa kukufariji tu, na utakuwa imara kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Pigie Bwana makofi zaidi.
Amen.
Wakakaa huko wakihubiri nini? Wakihubiri nini? Wakihubiri Injili. Kwa hiyo mambo uliokaa hapa, usikubali hata ya kukuondoa kwenye Injili. Usikubali wewe umefika ukapatwa, leo ulikuwa wapi? Leo ulikuwa wapi? Waambie nilikuwa madhabahuni kwa Kristo. Ulikuwa wapi? Maana leo wakati unakula nyama kwenye ndoto wapo. Leo wakati unazini kwenye ndoto wapo. Leo wakati unawaambia wacheni ongezeni pilipili kwenye hii paja la Mungu hapo wapo. Pilipili tamu. Niongeza paja kwenye ndoto ta unakula vyakula kwenye ndoto. Hao watu wakuwa nini wapo? Lakini ukiwa mzima fresh wanakuja, ulikuwa wapi leo? Ulikuwa wapi? Nilikuwa niko madhabahuni kwa jina la Yesu Kristo. Usiogope kumkiri Kristo. Simama kwa miguu yako hivi na Mungu atafanya kitu kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Pigia Bwana makofi na vigelegele. Naomba kabisa.
Mstari wa 8.
Kule mahali hapo wale mitume wameenda kuponya watu.
Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa.
Ambaye hajaenda huko Listra. Inawezekana mtoto ni mtu ambaye kidogo hali yake sio nzuri upande wa kutoka miguu. Wewe hapo jitathmini maisha yako. Je, mimi ninaenda? Je, mimi ninasonga? Je, afya yangu ikoje? Je, mimi nimekaa vipi? Je, ninaenda? Hali yangu mimi ikoje? Ambaye hajaenda, ina maana ni kiwete pia kabisa, amekaa hajaenda, ambaye hajaenda kabisa tokea tumboni mwa mama yake. Akaambiwaje mtumishi?
Mstari wa 9.
Ndio.
Mtu huyu alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye alimkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa.
Wangapi wana imani ya kuponywa hapa? Wenye imani ya kuponywa. Akamkazia nini? Nani nimkazie macho? Huyo unaona anayekuja hapo unawakazia macho. Nataka tuangaliane, kuna mchawi kule kwako, ataachia familia yako. Niangalie vizuri. Niangalie vizuri. Niangalie vizuri, tukaziane macho. Nataka tukaziane macho. Sogea mbele mama. Sogea huko mbele mwanamke. Kila uovu kwa kuzimu. Kila laana. Kimbia, achia. Achia. Mwache mwanamke. Mwache kwa jina la Yesu. Mwache kwa jina la Yesu. Clap for Jesus. Pigia Bwana makofi zaidi.
Akamkazia nini? Akaangalia imani yake, akamkazia hivi. Akamwangalia, akamkazia macho ili aone imani, akamkazia macho, macho. Macho, akamkazia. Ina maana imani yako mimi naitaka kwenye madhabahu. Wangapi wana imani? Na usiyumbishwe, usiyumbishwe na kuzimu. Simama imara. Haleluya. Ingia mtaani, waambie watu Yesu anaweza. Tuko na watumishi hapa na mtume na huyu binti hapa anapiga picha. Wamefunga maduka wiki hii. Tunaingia nyumba kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Tunaombea. Kuna mama mmoja kwa ameumwa pale anakaribia kufa. Fika pale, mwambie mama vipi? Tuko na watumishi hapa. Baba anaumwa anahemea juu. Piga mapepo, piga mapepo. Mama vipi? Mtumishi, namshukuru Mungu sasa niko vizuri. Kama sijaenda. Haleluya. Nawe pita, tembea, waambie watu Yesu anafanyaje? Anaweza. Wewe ndio mwakilishi wa familia yako. Mimi ningesema mimi ni mtume, mimi siwezi kwenda. Wewe unatakiwa ukawaambie watu Yesu Kristo anafanyaje? Anaweza. Na usirudi nyuma. Mbele kwa ulishaona ndege inarudi nyuma? Wangapi wanafahamu ndege? Ulishaona ndege inarudi nyuma? Boda boda, ulishaona boda boda inarudi nyuma? Ni wapi? Shamuona samaki anarudi reverse? Eh? Mshaona samaki anarudi reverse? Jamaa akasema ni kitu gani kinachonitenga na upendo wa Kristo? Je, ni adha? Je, ni hichi, ni hichi, ni hichi? Ni kitu gani? Kitu gani? Maana ndani yako inatakiwa Kristo akae ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Mama njoo. Nyanyue. Nyosha mkono wako juu. Wewe shetani, mwache mwanamke. Wache! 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 Kuzimu ndipo mweka na kupulizia moto. Kuanzia leo nakutangazia uzima, mikono yangu juu yako ikapate kwa moto. Walipokuweka na umaskini, no. Baba, itai mikono tunaibadilisha kwa moto, wasimtumie huko walipomweka. Unaitwa nani mama? Kutoka wapi?
Kutoka mkono ng'ambo ile.
Hapa nyuma.
Siku ile nilikupigia simu nikakwambia mtoto wangu amevunjika miguu.
Ah, sawa. Mtoto wako alivunjika na nini?
Alivunjika shuleni, aliteleza tu.
Tu bahati mbaya. Kwa hapa sasa hivi katika hali gani?
Sasa hivi anaendelea vizuri lakini bado yuko kitandani.
Yuko kitandani. Watoto nyosheni mikono hapa. Nyosheni mikono, rusheni moto. Sema fire! Shika mikono yako yote. Shika miguu, miguu. Achia miguu, achia miguu. Achia miguu mtoto. Achia miguu yake, achia miguu yake, achia miguu yake, achia miguu yake, achia miguu yake. Nenda. Tapaka baadaye miguu yako mafuta vizuri ya upako. Weka miguu. Weka miguu vizuri mafuta ya upako. Miguu yangu mama. Miguu ikauke vizuri afu tutarudi wapi? Mishini. Kwa hiyo ni kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Akamkazia nini? Akamkazia macho. Ili aone imani. Akamwona na imani ya nini? Akaona na imani ya kuponywa. Na maana kama haona imani ya kuponywa, ni kazi bure. Lazima uwe na imani ya kuponywa, kwamba ninavyoenda madhabahuni nina imani kwamba Mungu anafanya kitu kwa ajili ya familia yangu. Pigia Bwana makofi na vigelegele. Hata napotoa sadaka yangu. Unaona mama akashika sadaka yake akasema ni sadaka kujiungamanisha, maana hii imani tu ya hii imani ya sadaka yake Mungu lazima afanye kitu kwa ajili yake. Na kuchukua mimi sadaka hivi nikana pesa nikaweka mpaka hapa, na maana nimejiungamanisha na nani? Na kahaba. Na maana wewe kahaba umekuwa mwili mwili. Unapotoa hii kwambia hii hapa. Umenunua, umefanya connection, maana kitabu cha Wakorintho na sura 6 pale 18 19, maana wamekuwa mwili sio kwenye mwanzo, kwa maana wameunganishwa kwa hapa, wamekuwa mwili mmoja. Kwa kama na mambo yake na uchawi wake na kila kitu lazima tufanyaje? Wako wanaume unakuta wanapata hela, akipata hela anaachana na mke wake. Akipata hela ghafla anafutika, pap, anamwambia mke wake, baby I love you. Baby I want you. Baby nikipata hela nakupeleka Dubai. Baby nikipata hela. Akija mwanamke anaomba kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Oh baba, mfungulie mlango mume wangu. Mfungulie baba. Namuombea, namuombea paka machozi, paka makamasi. Wanaume akishika tu ile hivi pap. Mimi nilisema kwamba nitafanya hichi kitu mimi. Hapa nilikuwa nimeelewa bwana. So ufahamu Ufahamu umehamishwa na 200,000. Ufahamu umehamishwa na 300,000. Ambapo kisha hapo anarudi, mama, naomba uniombee. Usiona kanisani kule kwa mtume na anapiga magoti kabisa. Naomba uniombee mama. Watu walikuja hapa nikamuogopa hapa Ijumaa. Nasema wanaume bana. Kuna sometimes mwingine wanapita jangwani kwa sababu tu Mungu anapiga mahesabu, huyu nikimpa hata familia ataacha atembee jangwani, nimpe tu kiwango kidogo, lakini 20 na 50 ili atunze familia. Mtumishi anamwambia mtumishi, mimi mume wangu akipata tu hela, tunakaa kama tunashauriana mazuri, anashirikisha, tunachimba msingi, tukitoka hapa tutaanza kupa hela mtaji, baby, unajua baby kapanda ikashuka na nini, wanaenda. Once mwanaume ameshika hela hivi, hataki tena mazoea. Sema hiyo tabia kama iko ndani yangu na itapika. Tapika hiyo tabia. Nasema mwingine anafanya. Unataka utapikaje? Tabia mbaya tapika. Kwa njia ya hewa. Tapika tabia mbaya. Tabia ya kutokusamehe tapika. Tabia ya chuki mwela tu mtu hivi unajisikia kufa kufa. Tapika. Tabia ukimwona amevaa wigi mpya unajiona tu tapika. Tabia ukiona tu kama anakula tu chips yake na kamshikaki unajisikia kufa, tapika. Tabia ukiona tu amevaa viereni za 1500 unajisikia bora wewe ungepata, tapika. Haleluya. Hizo tabia ziko na watu wanazo, zipo. Kwani si mimi si mtumishi, mimi si nimepitia mbali na nyie hapa, huko tu mtaani kule nje. Huko tu nje makazini wapi kule unaambiwa, mtumishi, hebu niombee bana. Kwa nini? Bana jirani yangu bana nimeshangaa. Ile siku nimeona tu nimebeba tu TV yangu ya 32. Ndogo kuna 32 na 24. Nimepita tu ndani kaingia tu ndani, kamshirikisha bana ni nani? Hatusemeshani tena mtumishi. Atufanyaje? Mtumishi, naomba niombee amani yangu na jirani yangu. Kwa sababu TV tu afanyaje? Au ameona niko na rafiki yangu fulani, basi nimesikia tu kwamba sitaki. Kwa nini wapendani? Bwana Yesu apewe sifa. Hizo ni roho na usikubali kwa jina la Yesu Kristo. Ufahamu fanyaje? Usikubali. Kuna tabia za ovyo ovyo kataa. Ukiona sina kuhubiria, huyu amepika vizuri, sio amepika dagaa, anapika dagaa ananikomesha, sio amenunua kanga mpya, yale maneno. Kwani wewe umekwambia nimenunua maneno kwa ajili yako? Kanga imeandikwa labda utajibu. Tayari umeshasoma hivi. Utajibu. Kwa hiyo kumbe ina maana ananiambia mimi nitafanyaje? Hamna shida. Kumbe sio yeye amenunua kwa ajili ya huyo mtu maskini, mama watu amefunga. Yeye tayari ameshakomenta. Yaani usichukue hilo la kujihukumu na usipende kupata ile hukumu kavaa tu kwamba hii ni kwa ajili yangu. Au umefika mkutano watu wamekaa watatu wanao wanaongea. Ukaingia pale wakanyamaza. Si unaona ina maana wamesema mimi hapa. Nimesema ongeeni, mnasemaje? Mama, tulikuwa tunazungumza hapa kuna biashara nataka. Mimi nimesikia mnazungumza mama fulani sijui ni mimi hapa. Naambia hapana, sio vurugu mechi anachukua kana anafunga hapa, anaanza mtanitambua leo. Hayo sio maisha. Bwana Yesu apewe sifa. Mkabidhi, amesema na mawazo yako yote yatathibitika. Amesema mkabidhi Bwana nini? Kazi zako na mawazo. Yatafanyaje? Yatathibitika. Wewe huwezi kufanya chochote kwenye hii dunia Mungu asipohusika. Mungu asipofanyaje? Lazima Mungu ahusike kusudi ufanye chochote. Hata kama uwe nani kwenye hii dunia, lazima Mungu ahusike ili uwe chochote. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Akafanyaje mtumishi?
Mstari wa 10.
Ndio.
Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawasawa.
Okay, hebu rudia. 10.
Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawasawa. Akasimama upesi akaenda.
Akasimama nini? Hebu na simama kwenye upesi hivi. Alafu anza kwenda sema naenda, sema naenda, biashara yangu inaenda, watoto wangu wanaenda, elimu yangu inaenda, uchumi wangu unaenda, huduma yangu inaenda, kazi yangu inaenda, chochote kilichosimama, oh, lazima kiende. Kama nilikuwa siwezi kuomba, naanza kuomba, naanza kuimba. Watu wazuri wanaonichukia, watu wazuri wanaonikataa, watu wazuri wanaonipiga, oh, naenda, oh, nasimama sawa sawa. Imani yangu isimame, watoto wangu wasimame, mume wangu asimame, uchumi wangu usimame, elimu yangu isimame, imani yangu isimame, utumishi wangu Lazima niende, navuka mipaka, navuka Tanzania, navuka East Africa, navuka kwa moto. Oh, watoke watu wazuri kutoka mabara ya Ulaya, aseme namtafuta fulani aliyoko mkono, namtafuta mtu fulani aliyoko hapa, kwa jina la Yesu. Pigia Bwana makofi zaidi.
Amen.
Simama upesi. Kuna watu watatu hapa tunamwambia aende, aende, anaenda, yani anajikama amejivunjika mguu. Anaenda, tume naye. Anamwambia kama mateso haya. Sio kama nitarudi tena hapa. Haya bana, naenda, wengine wanione na mimi naenda. Haya naenda. Kisha naomba sasa naenda. Naenda. Sasa mtembea kama mzee mwenye miaka 95. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tufanye maombi ya vita. Maana kama hatuna maombi we are finished. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa kama hizi sio za dini. Kanisa kama hizi ni kanisa za maombi ambapo tunapambana na kuzimu, waachie watu maisha ya watu. Mi furaha yangu ni kusikia mtu amepata, kusikia mtu alikuwa ni mlevi ameacha, kusikia mtu alikuwa hivi ameacha, lakini haviachiki kirahisi. Namna hii haifanyaje? Haitoki. Ila kwa kusali mpaka Mathayo anafahamu hilo. Pigia Bwana makofi na vigelegele. Namna hii haitoki. Ndio maana tumesema kila Jumanne na Ijumaa ni maombi ya kufunga na kufunguliwa. Kila Jumanne na Ijumaa. Kila Jumanne lazima tufunge na kuomba. Hata kama ukiwa nyumbani kwako. Unakuwa tu umefunga masaa 12, unamwambia Bwana Yesu masaa 12 naungana na madhabahu kula nuru duniani. Bwana Yesu tunajiungamanisha nayo. Masaa 12 ni kwa ajili ya watoto wangu. Masaa 12 ni kwa ajili ya madhabahu. Masaa 12 naomba Bwana yoyote yule anayekaa na mimi kinafiki, anayeniharibia maisha yangu kule mbele ya kunitangulia, Baba onekana. Na wanawake wanajua wana machozi ya kulia. Baba. Ukikuta mwanamke analia mpaka anagaragara, anachukua anavuta makamasi. Ile maombi baba haifai. Yaani maombi yale ni mazito sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mama, wewe ni injini wa familia yako. Yaani usikubali kuyumba. Wewe ndio kiwanda. Wewe ukisimama kwenye familia maisha yanaenda. Ukiyumba utakwenda kwa mganga, twende kwa dawa kali sitaka gani. Wale wote wamesema wamelaaniwa, mtegemea nani? Mganga mwenye madawa ni nani? Yesu. Ndio maana utakuja leta maji hapo, utaleta chumvi nitaombea. Yale maji naomba mama, chukua maji kanyunyize kwenye nyumba yako. Chukua hii chumvi kanyunyize kwenye nyumba yako. Haya maji weka yaoge. Binti mmoja alinipigia akiwa Kwimba, Mwanza. Anambia, Bwana asifiwe mchungaji. Anambia amina. Naendeleaje? Safi. Kwanza nikataka kukata, nilikuwa kuna mahali nilikuwa niko. Anambia mtumishi, unaweza kunipigia ukaniombea? Nikamwambia nitakupigia nikishakuwa nimekaa vizuri. Sasa saa 12 nitoka jioni hivi nakuja hivi chini. Nampigia. Kwanza akawa hapatikani. Maana Kwimba ni Mwanza huko ndani kule. Anambia karibu. Sasa mtumishi sikia. Naomba unisaidie mtumishi. Macho yangu, kichwa changu sioni mbele. Naomba tu mtumishi unisaidie, ukinisaidia hivi mtumishi. Hakika kweli Mungu atakuwa amenisaidia mno. Nikamwambia haya, wewe nenda endelea na mambo yako. Baadaye nikamtafuta akawa hapatikani. Lakini angalia mtu mwenye roho ya uhitaji, mwenye imani. Akaja, ina maana kule alipata miskoli kwamba ulikuwa unatafuta. Akanyanyua simu akapiga. Wewe ungekuta ungesema kwani sitaenda Jumapili nitamkuta hapo pale. Maana yuko mbali, akanyanyua simu. Mtumishi. Umekaa sasa sehemu nzuri nikuombee, tayari. Haya basi, leta, chukua, shika maji hapo. Ashika maji. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, hayo sio maji tena. Kama Musa alichukua maji akamwaga mbele ya Farao yakawa damu, nabadilisha hayo maji. Na kitabu cha Mwanzo 1:3, Roho Bwana akatolea juu ya maji. Baba, tunabadilisha ya maji kuwa moto. Ikachome kila nguvu za giza. Achie binti. Na huyu vipi? Tumishi, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu. Tumishi, namshukuru Mungu. Tumishi, namshukuru Mungu. Kwa nini? Ile imani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Nimwambia imani ndo contact yako na Mungu. Ndio maana ndio kule Ula City, huyo mama ile kichwa yake iliniambia nikiwa mlimani. Amchana tu nilisema tu nikaombe kidogo tu, nafikiri mwaka jana mwezi wa 8, nikasema acha nikae tu pale niombe kidogo, jioni turudi. Ghafla nikaumwa na kichwa, ghafla kichwa cha mauti. Nyuma kabisa kidogo, mama mmoja akanipigia simu, anaitwa Margot. Anakaa Kinondoni. Bwana sio mama Amina. Vipi? Naongea na Mtume Baraka. Naambia yeye mama, ni mimi hapa. Mtume, kuanzia usichana wangu naumwa na kichwa. Nikitaka kulala labda nile dawa hela ni nimeze dawa nilale. Naomba uniombee, nina imani nitaponywa mtumishi. Nikamwambia shika kichwa.
Shika pale pale, mimi nilikuwa naumwa mpaka nikatoka nikaenda kuacha gari niondoke nikuje nyumbani. Nikamwambia shika kichwa chako. Hii jini lililoleta hii maumivu ya kichwa na narudisha. Pale Lourdes kuna ziwa pale, nikatupa lile nikamwambia achieni huyo mwanamke kwa alipo kwa mwili. Pasua, pasua, piga. Akaniambia yule mama. Sasa nimsahau, akaniambia kile kichwa mpaka leo. Kile kichwa daima, yani huyu, yani yule mama simjui. Namba zake lakini nimesave nazo pale. Simjuagi. Akaniambia basi mtumishi, nitatoka Morogoro na siku nitakuja. Si nimesikia siku kwenye matangazo mnasema mnajenga mnafanya nini? Kuna siku nikamwambia mama njoo. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanaponywa, watu wanabarikiwa. Kichwa cha tokea usichana wake. Ili alale anameza dawa kidogo ili apate relief, apate usingizi. Bwana Yesu apewe sifa. Sema Bwana Yesu, kila uzito ugonjwa inauhamisha, napelekea walionipa, napelekea walionipa. Walionipa kukataliwa kwenye ndoa na mke mume wako ni vita tu. Ukiongea hivi utafikiri kuongea Kihindi. Ukiongea nini? Ukiongea wewe unaongea vizuri. Baba fulani maji tayari hapo ongea. Unasemaje? Yaani lugha zinabadilishwa. Nataka lugha yako kama Yesu Kristo alipoenda kwenye ile lango la Naini akakuta maiti pale, mtoto wa mwana pekee yule mama aliyompenda, akamwambia inuka. Nataka sauti yako nawe pia isikike kwa jina la Yesu Kristo. Maneno yako wewe una ladha. Kuna mtu ana kibali kwenye mdomo, ukiongea hivi hakuna mtu anayekusikia. Ukiongea bado utaendelea na mambo yake tu. Yaani hana usikivu, hana attention, amekaa tu. Lakini kinywa chako Mungu akiweka anointing kama Yeremia au Isaya akasema nimegusa kinywa chako sasa. Nimekwambia nenda ukawaambie. Maana kuna vinywa havisikiki wala havieleweki. Mtu akasema mimi siwaambii. Wewe waambie wenyewe, maana mimi nikiwaambia hawanisikii. Sasa mama nyumbani sipo hiyo. Huyu mtoto anisikii kweli? Mpaka nani aongee? Leo mimi nakukwambia ongea na ule mtoto, ina maana nimekupa nini? Mamlaka. Wewe ukishamwambia tu kwamba akusikii, ule mtoto anajua aha, mama kumbe anajua mimi simsikii. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mama na nyinyi nyumbani mnakaa kimaster, kama uelewi, nasikia mama mmoja mtumishi akasema mimi mtoto wangu kwao anasema medium hizi. Amke ananiambia mimi hai hai mama, hai sitampiga mpaka babake aje amfufue. Hai mama, hai mtoto alionizaa niite hai. Kwa kuna vitu unakuta watoto wamejengewa, lakini ukisimama kwa miguu yako Mungu lazima anyooshe mapito yako. Pigie Bwana makofi zaidi. Malizia pale mtumishi wa Mungu.
Mstari wa 11.
Aha.
Na makutano walipoona yaliyoyafanya Paulo, wakapaza sauti zao wakisema kwa Kikonia, miungu wametushukia kwa mifano ya wanadamu. Wakamwita Barnaba Zeu na Paulo Herma, kwa sababu ndiye aliyekuwa mnenaji, kuhani wa Zeu, na ambaye hekalu lake lilikuwa mbele ya mji. Wakaleta ng'ombe na taji za maua hata malangoni, akataka kutoa dhabihu pamoja na makutano.
Mtu akachanganyikiwa kwa sababu ya mazuri aliyofanya Paulo. Acha neema ikae juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Nasema uingie mahali uombe, kama kuna mgonjwa aponywe, kama kuna mtu ana shida aponywe. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani wewe mama fulani hapo, wewe kule kwa kama mtu mgonjwa unamuombea. Haleluya. Unamwombea wewe, unaamka. Unasema Bwana Yesu, najiungamanisha na nguvu ya nuru duniani. Nachukua haya maji. Nachukua hii chumvi ya upako. Nachukua naenda pale kwenye nyumba yake nanyunyizia. Alafu nasema kikakamavu, naambia shetani na kuamuru toka. Lakini wewe ndani yako pia lazima ufanyaje? Uwe jasiri. Bwana Yesu apewe sifa. Uwe nini? Uwe jasiri. Mimi nakumbuka kipindi kati 2012, 12, ya 12. 12 hapo. Wakati sasa tunaanza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pepo toka, pepo toka. Nilikuwa ni vijana kweli na ndio mtaani. Sio sijaoa wala si mambo ya wasichana mimi. Mapema unajua mimi nimekulia sana madhabahuni. Bwana Yesu apewe sifa. Dada mmoja akaanguka pale ng'ambo kwetu, akaanguka upande wa pili. Simu ikapigwa na mama anaitwa Mama Love. Mtumishi, Bwana sifa amina. Kwa imani. Kaambia mama niko hapa. Kuna yule dada fulani hivi na ametembea tu akaanguka. Sasa nikasema, yaani ndio nini ziko hizo? Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yaani kama watu wanaanza kuomba hapa sasa hivi kwenye kanisa. Kwa jina la Yesu. Nikasasa nikatoka, ilikuwa jioni. Nikavaa koti nikasema, sasa leo ndio leo naenda kupigwa mpaka ninyooke. Shetani ananiambia sasa leo utafanyaje? Utanyoshwa. Nikatoka nyumbani pale. 12 nafikiri 9, 10 na 10, 12 tumeanza sasa taarifa pale, tunaanza kulelewa pale na baba wa kiroho. Sasa kuimarika pale kuwa na Simu. Sasa kama mama amepigia simu, nani atakao jasiri? Si mimi. Basi mimi nikatoka pale. Nikatoka pale nikaenda nikamchukua sijui nani kipindi kile. Tukatoka tukaenda naye bana. Leo nikamwambia sasa leo utanyoshwa. Leo utanyoshwa. Leo utanyoshwa. Nikatoka nikaenda pale. Tembea. Mama pale ameanguka pale chini. Ndio pale anamwambia. Amka, umechukua mwanamke. Hapo hapo. Piga! Piga! Mama Jumapili akamleta huyo binti akamshika. Mtumishi wa Mungu hapa. Mimi nilikuwa namuombea, tena yeye alikuwa ameamka. Mimi sijui nimekaa pale kama Mathayo. So Mathayo anaanza kuguide pale. Mimi mwenyewe nimeshakaa hapo. Tena sio napiga keyboard, mimi nilikuwa natumia nini? Disc. Kwa naweka disc pale play. Kwa wakati baba amesimama na ubiri hapa hivi. Huyu mama amekaa pale anasema yule kijana pale, yule pale. Akasema na mimi nimekuwa mtumishi. Mbona nimekaa pale, simama pale, na mimi nilikuwa nimekaa pale. Nikasema sasa nitaambiwaje? Atasema kitu gani kingine? Nimekula sadaka yake. Bwana mshukuru Mungu baba. Kwa hiyo akawa amekuombea. Ndio baba. Aha, unajisikiaje? Baba, kwanzia umeniombea siku hiyo nimelala vizuri kabisa. Amina. Akasema asante Mungu. Hapa kwenye vyombo. Kwa kwenye vyombo tumekaa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunaweka flash pale, tunaweka CD pale. Mwanzo wa mtu yoyote huko, hata madhabahu hapa, mwezi wa 10, wa 11 ukija hapa haiko hivi. Haiko. Kila mmoja lazima akue. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema na wewe ukue. Na wewe ukue pia. Na kukua kwako pia ni kumsaidia mtume. Una sadaka zako toa, unaweza kuingia mtaani shuhudia watu, mimi ndio furaha yangu. Kama ni hela kuku tayari Mungu amebariki. Kuna mahali tunashikashika kidogo, hela kuku. Nakula kidogo, nakula. Sio kuwa kwenye ndoto, kwa kwenye live kidogo nakula. Mimi raha yangu tu ni injili. Nikija yeye nikamhubiria Sufati akamtoa akapata sadaka zake akaleta miguuni kwa mtume, afurahi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio raha zilizobaki. Kwa hiyo tushirikianeni kwenye kufanya kazi ya Mungu na Mungu atafanya kwetu. Na kila mmoja Mungu amuimarishe kwa jina la Yesu Kristo. Tunahitaji watu, tunaona kama wale mama walipokuja wameng'aa. Nataka watu wangu wote wawe sweet. Wawe nini? Wawe sweet. Na mtume angalia sasa akanipia. Huyu si ulisema saa zile, lakini maana tuko naye karibu pale. Ataruka ukuta. Yaani alikuwa amesema kwamba anaombea hawa wapone, hawa. Anataka kupigia, hana shida mama watu. Pigeni makofi na vigelegele. Bwana Yesu apewe sifa. Msiogope. Kwa kifupi, nataka tumtafute Mungu watoto tubarikiwe na tusirudi nyuma. Sasa ni kwamba wewe unajaribu. Unajaribu na Wakristo wengi hawapati kwa sababu wanajaribu. Leo anakuja, anaenda anazimia, Wakristo wa kifafa. Unajua mwenye kifafa anakuaje? Anazimia siku mbili, anaamka baada ya wiki tatu. Anakuja tena anazimia tena. Anaibuka baada ya miezi mitatu. My friend, huwezi kuona matokeo. Haleluya. Hata kliniki unaenda kila unajua ukipitisha kliniki na kwa mama. Wangapi wameshaenda kliniki wakiwa wamepitiliza? Nani ameenda kliniki akapitiliza? Unafanyaje kule? Mama anafanyaje? Mama amesema. Wanakuchambaje? Hebu niambie wanakuchambaje? Hebu beba hizi tusione wanakuchamba. Hawa mama wamezaa wanaelewa. Au umeruka kliniki kama tatu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unachagua wewe mama, una akili kweli? Unajipenda na wewe kiumbe wako leo tumboni unampenda? Mbona unajiachia?
Haya sasa. Wewe unafanyaje? Unajiachia. Ina maana kwamba unapoenda kliniki kwenye kama hii hapa, basi anayehudhuria kila siku hata kujua kama hawezi kuomba kuomba. Wamama kama hapo ndio huwezi kuhudhuria, utajikuta mwenyewe unafanya maombi. Maana nguo inataka kuambukiza. Ni kama leo ukikaa hapa na mtu ambaye pengine wanasema kwamba umekaa na mwizi na utakuwa nani? Lakini ukikubalia tena atakuwa na Mungu pia naye anakuambukiza. Unashangaa unaweza kusimama usiku tuombe, tukae tuombe. Tuambie Yesu, sema Bwana Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, chukua Biblia, nafungua Zaburi, omba omba kwa usingizi, wachawi tunawakamata, hamna tena tena. Chukua damu ya Yesu, nachukua maji upako, nanyunyiza, Baba naachia damu ya Yesu. Mapepo ambao nataka hapa, mnaona kama vurugu na mume wangu, Kwenda magumu watoto wangu wanakuwa mikia na shuleni, mkunipa aibu kuanzia leo ya aibu na warudishia ninyi. Tunalala usingizi mzuri. Unaota, unakuja unaenda kwenye ndoto, unakuja kanisani, unaota umeenda hivi, unakuwa ni mtu wa furaha. Mtu ambaye hana maombi, hana amani, my friend. Hana nini? Niguse, Baba niguse, Baba niguse, Baba niguse, Baba niguse. Oh, Baba tunapachika neema kwenye mikono. Oh, tunapachika neema kwa jina la Yesu Kristo. Tunapachika neema, Baba tunapachika neema kwenye mikono. Hebu nipishe, kuna watu wanakula biashara yako. Tupishane mimi na wewe. Kuna mtu amechota unyayo wako. Na kuna kugusa hivi mafuta na hivi miguu, hiyo miguu unapogusa, kule alipo atapiga kelele. Achia, achia, achia. Achia miguu, achia miguu, achia miguu, achia miguu, achia wewe unatembea naye. Achia, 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 achia miguu yake, achia miguu yake wewe. Achia, achia. Hizo mafuta hii. Achia, achia, achia. Sawa, achia. Kimbia, achia hiyo vitu. Achia yake. Achia hiyo biashara. Achia hiyo biashara yake. Achia yake, achia, achia, achia. Achia, kimbia, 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 kimbia. Kimbia, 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 achia. Laani kwa jina la Yesu Kristo. Achia maumivu binti. Achia maumivu yake. Wewe mchawi, achia maumivu yake. Achia, achia, achia. Achia ufahamu wake. Achia. Ona, na ukimbia kwa mwanamke. Kimbia, achia. Kimbia, achia. Kimbia, achia. Kimbia, achia. Na achia miguu ya mtoto wake. Achia miguu ya mtoto wake. Hii miguu naibadilisha kuwa moto. Weka mikononi kwako usoni. Kuna kibali utapitia kwa jina la Yesu usoni. Baba mrudishe. Nguvu za giza, mwachie mwanamke. Mwachie. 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 Nakupulizia moto. Hii mikono. Baba tunaachilia ulinzi. Kila uchawi, kila ushirikina hautafanikiwa juu ya mtoto daima. Tunaachilia moto. Mpaka usoni kwako. Kibali kwa karibu na zako. Achia kibali. Kibali chake achia. Achia kibali chake. Na achilia moto. Nyosha mkono wako. Wewe achia, achia. Achia maisha mwanamke. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Hii mikono tunabadilisha kuwa moto. Mpe mtoto dakika. Na achia moto. Achia kwa mwanamke. Achia afya yake. Achia afya yake. Achia afya yake. Haya sio mafuta tena, bali ni moto. Haya sio mafuta tena, bali ni moto. Nenda. Na mtoto wake. Watu wanaachilia moto. Watu wanaachilia moto mbele ya wachawi. Achia maisha ya mwanamke. Na pasua, pasua, pasua. Achia. Baba, ninaachilia moto. Kila mamlaka ya ukame wa kiroho haya sio mafuta bali ni moto mbele ya wachawi wake, mbele ya waganga wake. Ina pasua. Hii mikono ndio weka usoni kwako. Weka usoni kwako. Hii ngozi tubadilishe. Tunabadilisha ngozi yako. Umelambwa na nini mama uso umekuwa hivi? Uso umekuwaje? Imekuwaje uso? Unaona? Weka mafuta mikononi mwako. Mpaka mara saba hivi. Hali ya mwasho inarejesha. Baba anaweka mikono kwa mwanamke. Hiyo mwasho.
Mikono kwa mtu mbele ya waganga. Bwana badilisha mikono ikafanikiwe na ikapate. Fanikiwe na ikapate. Kwa jina la Yesu Kristo mikono ikapate na ikafanikiwe kwa moto ulao. Sema Bwana Yesu, kila ugumu wa kuzimu na pasua, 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 pasua. Siri ni maombi ya mwendelezo. Haleluya.
Amen.
Usigeuke nyuma. Akasema nayo nira yake mabegani mwake itaondoa kwa kutoa nini? Mafuta. Kitabu cha Isaya sura 10 mstari wa ngapi? Sura 27. Haleluya. Mizigo yake mabegani mwake itaondolewa kwa kutoa nini? Mafuta ni ulinzi, mafuta ni upako. Kwa imani, wale waliozoea kumletea usiku wa manane unakuta hawakuwezi tena. Mama, ile mikono yako inaletea watu ukifika, unaweka kwenye miguu ya mtu kwa hapo unamshika. Sawa, ili kauke arudi shuleni chako. Unaweka mikono hivi. Shika mikono, nataka kutafuta. Baba, tunamwacha kuwa moto. Kuwa moto kwa jina la Yesu. Sugua hii miguu yetu. Baba, hii mikono ikifika ikapate kuwa silaha. Ikapate kuwa silaha. Kwenye miguu, kwenye miguu, kwenye miguu, kwenye miguu. Tunawachoma uchawi, tunawachoma uchawi. In Jesus mighty name. Kamata sadaka yako nzuri ulioleta madhabahuni. Sadaka yako njema. Naomba kama hii sadaka yako unaleta madhabahuni. Haleluya. Sadaka yako ambayo umeileta hapo mafungu la 10, sadaka yako hiari, simama nayo juu, niombee. Simama juu. Hiyo sadaka yako mafungu la 10 na hiari, mtume atasimama ataomba kwa ajili ya hiyo mikono na Mungu aibless. Haleluya. Nyosha mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, kila roho ukame kwenye mikono yangu, roho masikini, roho masikini, roho ya kukosa, roho ya